Tupo hapa tena kwa ajili ya kumkabidhi gari Bwana Tamimu Ayubu ambaye yeye ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier.
Nijisikia ni furaha sana kwa sababu sikutegemea kama naweza nikapata zawadi ya gari kubwa kama hili. Imekuwa kama bahati kwangu.
Mchezo wako pendwa ni upi?
Kuna Flaming Hot, Heart of God, Willy Forte, mchezo wa kindege ambayo imenisaidia mpaka leo nimekuwa mshindi wa Toyota Harrier.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz inatoa gari aina ya Toyota Harrier kama iliyopo nyuma na Nissan X-Trail.
Taarifa zinasema kwamba Mnyama bana ameendelea na mazoezi jioni ya leo tena mara baada ya leo asubuhi kufanya mazoezi yao. Tunafahamu kwamba Simba anacheza siku ya Jumapili pale Eswatini dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Taarifa ambazo zimepenyezewa ni kwamba mazoezi ya Simba yameenda vizuri na hakuna majeraha yoyote, wachezaji wote wako salama, morali iko juu kwelikweli. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa namna ambavyo makocha wanatengeneza ile chemistry yao, Dimitar Pantev na Selemani Matola pamoja na Simeonov, namna ambavyo wanagongeana gongeana zile tachi, inaonyesha tayari kuna umoja ndani ya kikosi cha Simba kwa upande wa benchi la ufundi. Tayari kuna umoja wameutengeneza na wanajaribu kuwa pamoja ili kila kitu ambacho wanakifanya kikawe kwa 100%. Kama wanataka kupeleka ubora wao kwa wachezaji, mambo yaende yakawe sawa, lakini kama wanataka kwenda pia kuinject mifumo yao, mambo yaweze kwenda sawa kwa wachezaji pia. So wamejaribu kutengeneza kwanza umoja wao. Tunaona furaha ilivyotawala, tunaona namna ambavyo amani imetawala kwa sasa. Inawezekana wazi kabisa Simba hii mechi wanaitaka, lakini pia wanaonyesha wazi kwamba mechi za kimataifa au michezo ya kimataifa kwao ni kama kitu cha kuzingatia zaidi kuliko kitu chochote. So utatazama hapo uone mazoezi yao, namna ambavyo wamekuwa wakifanya mazoezi kuanzia asubuhi na hii jioni, namna ambavyo wachezaji wana morali ya hali ya juu sana. Haijalishi kwamba wamechoka safari ndefu, wametokea hapa Tanzania hadi pale Johannesburg OR Tambo, wametoka pale wakaenda hadi Eswatini, na mara baada ya hapo wakaendelea na mazoezi. Leo wamefanya session ya kwanza asubuhi na watafanya session nyingine kesho. Mara baada ya kufanya session ya kwanza asubuhi na jioni, kesho pia watafanya session yao ya mwisho, na kesho watafanya saa 10 za jioni mara baada ya press conference ambayo itafanyika kuelekea mechi ya siku ya Jumapili, ambako mnyama Jumapili ana kibarua dhidi ya Nsingizini Hotspurs. Wachezaji ambao wameonekana wakiwa bora sana wakitengwa mazoezini, kwa maana wachezaji ambao wanaweza mara nyingi wanavaaga zile bibs, unaona kabisa kwamba hawa wanaenda kucheza mechi au wengine wanakaa sub. Mchezaji kama Anthony Mligo anaonekana yuko katika mipango ya kocha. Dimitar Pantev huenda akaanza naye kwa sababu hata namna ambavyo alitengwa wakiwa mazoezini, wao yuko upande wa wale wachezaji ambao mara nyingi wanakuwepo kwenye first 11. Nimeona Shomari Kapombe, Anthony Mligo, Rushine Rock, lakini pia nimemuona Chamou Karaboue wakiwa wametengwa eneo moja, kwa maana kwamba hao ndo wanaenda kuanza kwenye first 11. Lakini pia nimeona Yusuf Kagoma, nimemuona na mtu kama Nabi Kamara nao pia wakiwa wanafanya mazoezi yao pamoja. Nimemwona pia Kibu Dennis, nimemwona Elie Mpanzu, nimemwona Jean Charles Ahoua, nimemwona Neo Maema, nimemwona Morris Abraham, nimemwona Jonathan Sowah, lakini pia Selemani Mwalimu yupo. Steven Desse Mukwala alichelewa kuwasili kutokana na kutoka kwenye mechi ile ya timu ya taifa ya Uganda Cranes dhidi ya timu ya taifa Algeria. Walikuwa kule Algeria kwa alichelewa, na hii leo hivi ninavyozungumza ndio ameingia pale Eswatini. Kwa hiyo Steven Mukwala ndio mchezaji pekee aliyochelewa kujiunga na timu ya Simba Sports Club. Wengine wote wamefika salama na mazoezi ndio kama ambavyo unaona, wachezaji wakiwa na morali ya hali ya juu sana, na nimeambiwa kwamba kuna mashabiki watatoka Johannesburg, wengine watatoka pale Pretoria, wengine watatoka pale Durban, wengine watatoka Soweto, wengine watatoka Port Elizabeth. Yes, lakini wengi sana wanatokea pale Joburg ama Johannesburg. Lakini nimeambiwa pia watu mashabiki wa Simba ambao wako Botswana pia watasogea hadi Eswatini. Kutoka Botswana hadi Eswatini sio mbali sana. Kutoka South Africa hadi Eswatini sio mbali sana. Lakini pia mashabiki pale pale Eswatini wako wengi sana ambao wanaenda kuisupport Simba Sports Club. So ni mechi ambayo ni nzuri kwa sababu Simba atakuwa ameshaisoma vizuri sana kikosi cha timu cha Nsingizini Hotspurs, na wanajua namna gani wanaweza wakacheza nao kwa sababu ni moja ya timu ambayo sio mbaya, imepanda 2023, lakini wameonyesha ubora wao katika eneo la uchezaji. Msimu jana wamechukua ubingwa na wachezaji wa kutazama katika mechi 14 goli 44. Kuna Tibulile Ambaye yeye ndo ameonyesha ubora mkubwa sana. Sibulile Mafuso, yeye katika mechi alizocheza msimu jana amefunga jumla ya goli 6, assist 4, amehusika katika goli 10 na ndio mchezaji pekee ambaye ameweza kuonekana kwenye huo ubora na akifanya makubwa kweli kweli. So utaona wanasema kwamba ndio chama wao, mchezaji mwenye brain kubwa sana mpira. Najua kocha anapaswa kuhakikisha anawadhibiti wachezaji hao wasilete madhara ili kuweza kupata matokeo. Anachopaswa Simba kufanya hiyo siku ya Jumapili, cha kwanza ni kutumia nafasi ambazo wanazipata, lakini kutokufanya pia utani au masihara masihara wanapofika katika eneo la mwisho. Jonathan Sowah ni eneo lake la yeye kwenda kujiboresha zaidi msimu huu, anaonekana bado hajawa bora sana, lakini pia mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala ni mmoja wa wachezaji wa kutegemewa sana ndani ya Simba, lakini bado hawajaonyesha ule ubora wake ambao tumezoea kuona kipindi cha msimu uliopita. Kwa msimu huu bado ana changamoto hiyo. Kwa hiyo kuna kazi kubwa anapaswa akaprove hilo, Elie Mpanzu Kibisawala akaonyesha ubora wake, lakini pia hata Kibu Dennis pia bado hajaonyesha ule ubora wake. Ninaamini kwamba anaweza kufanya kitu. Hata Jean Charles huwa bado hatujamuona katika ule ubora. Kwa hiyo ni mechi ambayo inatakiwa ikawaonyesha wachezaji kwamba wanapaswa kucheza vipi. Ni mechi ambayo inapaswa kila mchezaji afahamu kwamba unaposogea katika hatua inayofuata, wewe ndio unaendelea kuthibitisha kwamba wewe ni Simba, kwa sababu Simba wana rekodi tamu. Ukiachana na rekodi zilizopita, mechi yao dhidi ya Jwaneng Galaxy Simba alitolewa tena pale kwa Mkapa. Mechi ile dhidi ya UD Songo Simba alitolewa pale kwa Mkapa. Hizo ni mechi ambazo kumbukumbu ambayo haiwezi kufutika kwenye mioyo ya watu wa Simba. Lakini baada ya hapo the rest is history, kwa sababu walianza kupata matokeo. Walikuwa wanapata matokeo, wanaenda hatua ya robo finali, wameenda hadi robo finali 7, wamefika hatua ya finali msimu uliopita kombe la shirikisho Afrika. Kwa nini? Kwa sababu walijitambua na wakajua kwamba wanapaswa kucheza vipi mechi zao ili kujihakikishia ubora, kujihakikishia nafasi na ili kujihakikishia kwamba wanatakiwa kufanya nini katika mechi hizi. Kwa hiyo wanajua namna gani kwenda kuzicheza hizi mechi, na mimi naamini mnyama ana nafasi kubwa sana kushinda hizi mechi kama endapo wachezaji wataadopt haraka mbinu za kocha Dimitar Pantev, ambaye Pantev to me kwa sasa yeye ndo atakuwa na majukumu makubwa ya kukinoa kikosi, kutengeneza katika eneo la ushambuliaji, kupiga pasi nyingi sana, lakini pia kuhakikisha wanashambulia kwa kufanya high pressing, compactness, kwa maana kwamba wasiachie nafasi, namna gani ambavyo wanapaswa kucheza tight marking, wakipoteza mpira wanakuwa haraka sana kwenda kuchukua mali. So hao ndio Simba Sports Club ambao wanapaswa kuwa, na ninaamini kama wachezaji wataenda na mbinu za kocha, wataenda watafanya kila ambacho kinawezekana, kila nafasi wakazitumia, wakaacha uchoyo, wakapeana pasi, nafikiri wanaweza kufanya vizuri sana. Lakini pia Yakubu Suleiman, goalkeeper huyu ambaye anachukua nafasi ya Musa Pinpin Kamara, anapaswa kwenda kuonyesha ubora wake, kuthibitisha ubora wake, kwa sababu Kamara hayupo kwa sasa. Huu ndio muda wake wa yeye kujichukulia nafasi, kwa hiyo lazima aonyeshe ubora, ahakikishe haruhusu magoli ya kizembe. Najua atapata msaada wa Rushine Dirok, Chamuka Nabwe, kina Yusuf Kagoma, lakini yeye kama yeye anapaswa kuonyesha ubora wake ili watu waseme bila Kamara no Kamara no problem. Hiyo ndio kitu ambacho watu wanatakiwa kukifanya. Lakini ukiniambia kikosi gani ambacho kinapaswa kupangwa ili tuweze kuona Simba anapata matokeo, mimi naamini kwamba kocha anajua anapanga nini, lakini kwa mechi hiyo ya Jumapili anapaswa kuanza na Yakubu Suleiman, Shomari Kapombe, Anthony Mligo, Rushine Dirok, Chamuka Rabwe, Yusuf Kagoma, lakini pia Nabi Kamara. Alafu winga moja Kibu Dennis, winga nyingine atachukua Elie Mpanzu Kibisawala. Namba 10 Jean Charles Ahoua, namba 9 Jonathan Sowah. Pale benchi Neo Maema anajua ataingia kwenda kuchukua nafasi ya mtu kama Jean Charles Ahoua, lakini Joshua Budo Mutale, hizi ndio mechi zake, anaweza akaingia na akafanya chochote kitu. Lakini Morris Abraham anapaswa kupewa nafasi na kuaminiwa pale endapo Simba tayari ameshakwisha pata matokeo. Hii ni mechi ambayo hakuna namna ya kupoteza kwa namna yoyote ile, kwa sababu wachezaji wote hao wana uchu. Ukiangalia Mligo ana uchu, ukiangalia Morris Abraham ana uchu, ukiangalia mtu kama Neo Maema naye ana uchu, anatamani, anautaka mchezo. Joshua Mutale anautaka mchezo. Kwa mimi naona Simba ana nafasi kubwa kama akikomaa anaweza kufunga Nsingizini zisizopungua hata goli 3 kama akitumia nafasi ambazo anazipata. Lakini kama inatokea anafanya masiara masiara, lolote linaweza katokea, unaweza kushangaa sare au suluhu, alafu kwa Mkapa mambo yakawa magumu. Hii mechi Simba anapaswa kwenda kuimaliza katika ule uwanja wa pale Eswatini ili akija kwa Mkapa akarelax na kuenjoy maisha. Bana, endelea kusubscribe, bado tuko hapo kwa kisha endelea kupata dondoo na vile vinavyoendelea huko kimataifa.
Tupo hapa tena kwa ajili ya kumkabidhi gari Bwana Tamimu Ayubu ambaye yeye ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier.
Nijisikia ni furaha sana kwa sababu sikutegemea kama naweza nikapata zawadi ya gari kubwa kama hili. Imekuwa kama bahati kwangu.
Mchezo wako pendwa ni upi?
Kuna Flaming Hot, Heart of God, Willy Forte, mchezo wa kindege ambao imenisaidia mpaka leo nimekuwa mshindi wa Toyota Harrier.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz inatoa gari aina ya Toyota Harrier kama iliyopo nyuma na Nissan X-Trail.